Chini, yako juu juu. Kwa hiyo mifugo ikipita au watu wakipita kwamba ni rahisi kuharibika.
Sawa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ili tatizo la mabomba kupasuka yale maeneo ambako kuna ng'ombe wanapita hivi, tumeshajipanga kwa ajili ya kuja kuleta bomba za GS zile za chuma, alafu tutazifikia chini, na zile bomba ambazo zimeonekana pale tulikuwa tumezitenga kwa ajili ya kupelekesha maji Songa Mbele. Kwa hiyo zile zilikuwa zinaenda kupita Songa Mbele.
Lakini na wananchi, hii miundombinu iliyojengwa ni ya kwenu, mnapaswa kuitunza. Ng'ombe hao ndio nauliza wanani, ni wa kwenu. Ng'ombe wana njia zake. Yaani kama hamtoweza kuitunza nyinyi wenyewe, mnamsubiri Mama Samia au mwenyekiti Mkola au mkuu wa mkoa aje hapa, hiyo miundombinu tutawaletea itaharibika muda mfupi na tatizo litaendelea kuwa pale pale. Nyinyi wenyewe muwe walinzi wa mali zenu. Sawa jamani? Kama kuna sheria ndogo ndogo tungeni. Mtu anachunga ovyo mifugo yake inaharibu mabomba yenu au barabara zenu, basi zile sheria ndogo ndogo zichukue hatua zake. Lakini mkitaka mpaka huko ndo tuje tuilinde huku, itakuwa ni shida.
Labda Sawa mkuu wa mkoa, samahani.
Sawa jamani?
Kwa nyongeza swali la pili. Samahani mkuu wa mkoa, hii nyongeza naongeza kwa ajili yako ili tusaidie kitu kingine. Hapa tuna dispensary. Mimi ndo muuliza swali la kituo cha afya mara ya kwanza. Dispensary hapa tuna majengo, waganga hatuna. Mtatusaidieje? Mkutusaidie huko mbele, waganga hawapo.
Tunakushukuru sana. Ndio maana serikali kwamba sasa hivi imetangaza ajira za kada za afya na walimu. Tunaendelea kuajiri, wanapopatikana tutawaleta.
Tunakuomba sana, mji mkubwa sana huu, tunahangaika.
Asante, asante sana.
Tunashukuru sana.